Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Kwa hii intro swaumu ipo.
Yes, ipo kimani ipo, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu azilinde usaumu kwa sababu khairi min Allah, shari min Allah. Kila jambo la mwanadamu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Aidha anajua namna ambavyo somo zetu zimeswihi au hazikuswihi, lakini kikubwa nia na mazumuni kuona Mwenyezi Mungu anapokea somo zetu na kuzikubali, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu mimi na imani kwamba atazikubali somo zetu.
Kesho mnaenda kuvaa nao Dodoma Jiji kwenye uwanja wenu hapa wa KMC Complex.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu na ni mechi ambayo mimi naamini itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa sababu moja lazima tukubali, lazima tukiri, Dodoma Jiji ni moja ya timu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa pindi ndipo ndio kukutana nao. Lakini kikubwa sisi kama Simba, mimi naamini kwamba mwalimu atakuwa amejipanga vizuri katika uwanja wa mazoezi na amewafuatilia vizuri Dodoma, maana kwamba amewajua uzuri wao, kwa maana pia atakuwa amejua udhaifu wao. Kikubwa mwalimu nafikiri amejipanga. Sisi tu mashabiki, nichukue nafasi hii kupitia nyinyi Cawabe, niombe sana mashabiki wa Simba ili kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri, tunakwenda kesho katika uwanja wa KMC ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support timu yetu ili iweze kupata matokeo mazuri. Leo kuna sehemu kuu tatu ambazo natakia kuzungumzia dhidi ya Dodoma Jiji. Moja, unapokwenda kuzungumzia Dodoma Jiji lazima ukubali ni timu ambayo ina ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Unapokwenda kuzungumzia Dodoma Jiji lazima inakubali na kocha Mecky Maxime ambaye yeye muda wote wakati wote anapenda ushindani. Lakini pia unapokwenda kuzungumzia Dodoma Jiji lazima ukubali moja ya timu ambazo zinadhaminiwa na kampuni yenye maandishi matatu. Unakwenda kuzungumzia Dodoma.
Tunarudi kule kule.
Mimi nasema kwani wanawadhamini wana maandishi mangapi? Hawadhamini Dodoma Jiji? Na ndio maana nikasema na wadhamini wao. Kwa hiyo ukijumlisha hivi vitu vyote unakwenda kukuta kwamba kesho tunacheza kwenda kucheza mechi ya namna gani. Niwaambie wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kesho. Mechi ambayo sisi Simba tunaitaka kuliko ni kitu kingine chochote. Maana yake Simba kesho tukwenda kupata matokeo ya point 3, tunakwenda kulipunguza lile gepu na yule ambaye anaongoza ligi. Tunakwenda kutengeneza difference ya point 1 kati ya anayeongoza na anayefanyaje, anayeongozwa. Kwa hiyo mechi ya kesho Simba kwetu ni muhimu. Mimi kama mwanachama wa Simba ni influencer wa Simba, nichukue nafasi hii. Moja wepesi wa hii game kuhakikisha mashabiki wa Simba tunajaa katika uwanja wa KMC. Tutakapokwenda kujaza katika uwanja wa KMC, tutakapokwenda kushangilia kwa nguvu, tutakwenda kutengeneza spirit ya upambanaji juu ya wachezaji wetu. Na moja ya sifa ya wachezaji wetu, wanapenda kuona mashabiki wa Simba wamejaa katika zile yale majukwaa, wanakwenda kuwashangilia, tunakwenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ngumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji.
Kile ambacho mlichokuwa nakisema mashabiki wa Simba Sport Club, mkiwa mnacheza na timu ambazo timu zingine kwenye ligi ya NBC, timu zimekuwa zikiahidiwa sana fedha. Ila sasa hivi mnaenda kucheza Dodoma hatujasikia wakiahidi. Pengine kile mwarobaini.
Wameahidi bwana, sema wamebadilisha staili tu.
Staili gani?
Mwanzo walikuwa wanaahidi jamii fanyeje ijue, wakaja kugundua kujua kwa jamii na kuwa haina sababu yote. Sasa hivi watu wanapiga miendo ya kimya kimya.
Kimya kimya.
Wewe ukitaka kujua jiulize. Jana Dodoma Jiji wamesafiri kwa kutumia treni ya sasa kabisa ya kisasa SGR, wameacha basi lao. Wewe unajua nani aliwasafirisha?
Ndivyo kodi si yeye.
Wewe acha bwana. Tukutane kesho katika uwanja wa KMC.
Kwa hiyo pale kuna fedha ipo.
Nasema tukutane kesho katika uwanja wa KMC. Tunawajua vizuri Dodoma in and out. Moja katika watu ambao watakuja katika ushindani mkubwa Dodoma, takriban mechi 10 Simba tulizocheza zilizopita, naamini hakuna timu itakayotoa upinzani mkubwa kana kwamba tukutana nayo kesho Dodoma Jiji. Rejea history tulipokutana nao katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma pale. Na nawakumbusha moja ya timu yenye kocha bora Dodoma Jiji, Mecky Maxime. Moja ya timu ambayo timu yake ikipoteza hususan kuhusu Simba inamuumiza sana Mecky Maxime. Nyinyi mmeona anapiga kelele Simba amepata goli ngapi? Moja. Lakini alifurahi wakati timu nyingine ilipopata goli 3 sijui nini zile. Tukutane kesho katika uwanja wa KMC. Mechi ngumu, mechi nzuri, inshallah kwa namna mlivyojipanga tutakwenda kuchukua point 3 zidi.
Kesho alama tatu muhimu.
Inshallah tutapata alama 3 katika. Focus ya Simba, target ya Simba ni NBC, target ya Simba, focus ya Simba CRDB Federation Cup. Focus ya Simba kuona namna ambavyo tunaingia mkataba na makampuni makubwa, Simba inapata neema na inapiga hatua.
Tuje tuangazie ili kwenye swala la uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa na Simba Sport Club kutokana na ile taarifa ambayo nilisoma kutoka TFF, mpeleke uwanja ambao mtaweza kutumia kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Masry.
Ya, mimi nafikiri kwamba taarifa ya kufungiwa imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na lazima tuamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa hivi sasa umefungiwa. Lakini kwa taarifa katibu mkuu wa wizara, mimi nafikiri ametamka jana, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Kwanza nimpongeze sana Msigwa kwa namna ambavyo alivyopambana, alivyochapa kazi. Mimi naamini ni kweli uwanja umefungiwa, lakini watu wenye uwanja ukisoma vizuri ile barua wametoa siku 10 ili kuhakikisha mabadiliko ambayo yanahitajika kubadilika au marekebisho ambayo yanatakiwa kurekebishwa kuhakikisha kwamba ifanyaje yamerekebishwa. Kwa kauli ya serikali jana, naamini na nawaambia mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, mechi itapigwa katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Pale pale ambapo watoki mto watu walikuwa wanaanza kuingia na ubaridi,
Itapigwa. Ziko songo mbingo, ziko vikorokinyo vinafanya kuona namna ambavyo mechi hii haifanyiki katika uwanda huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo, si tunajua, lakini niwatoe hofu wana Simba. Moja klabu ambayo ina management bora kabisa ni Simba. Moja nchi ambayo yenye viongozi bora ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akina Msigwa hawezi kushindwa na kaishu kadogo haka. Akina Msigwa hawezi kukubali kuona timu inayotoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yende kacheze nje ya nchi, japokuwa sheria na utaratibu inawataka wacheze ndani ya nchi. Na kuhakikishia Cawabe na watazamaji wako, mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikashindikana uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi tutapeleka New Amaan Stadium.
itapigwa humu humu,
Lakini cha ajabu leo kuna baadhi ya wachambuzi wakilala wakiamka wanataka kulazimisha Goma liende Rwanda. Halitakwenda Rwanda wala itakwenda Burundi. Tutakwenda kupiga uwanja wa Benjamin Mkapa, ikishindikana tutakwenda kupiga New Amaan.
au watu wana maslahi yao kwenye hili swala.
Labda inawezekana, nenda kaangalia kwenye posti zao ndio utajua tu.
Utajua kama wana maslahi yao
Nenda kaangalia kwenye posti zao utajua tu nini wanataka Goma liende Rwanda. Rwanda haliendi Goma, Goma linapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
pale pale.
Pale pale.
Nyie na Jemedari, sasa hivi Jemedari anaonekana kuwakingia kifua sana Simba Sport Club kwenye baadhi ya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanamuongelea Simba Sport Club kwenye negative, yeye anakuja anapita na Simba Sport Club kwenye positive. Jemedari Said.
Moja katika wachambuzi bora kabisa si Tanzania tu hivi sasa, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, unamtaja Jemedari Saidi. Moja katika mtu ambaye ameisomea habari na kusimama kwenye kanuni, Jemedari Saidi. Moja katika watu ambao wanaogopa yale maneno ya Mungu aliposema ole wenu waandishi wa habari Mafarisayo, Jemedari hataki kuingia katika mkumbo, na ndio maana Jemedari amenyoka. Shida ya Watanzania, hata yawezekana mimi nikawemo, kuna muda mwingine hatukubaliani na ukweli kwa sababu ya mapenzi na matakwa yetu. Mimi binafsi, hata mimi kuna muda nilikuwa namkataa Jemedari.
Jemedari Said
Yes. Na kuna muda Jemedari anajua mpaka message namwandikia mimi za DM.
kwa alichokuwa anakifanya
Yes. Nilikuwa namwambia Jemedari, imekuwaje? Unatuletea uyanga wako kwenye Simba yetu. Jemedari ananiambia Kisugu, mimi nanyosha. Kwenye A nasema A na kwenye E nasema E. Msije kunilazimisha kwenye F niseme H.
ndio watu wanachomlazimisha na anashindwa kukisema.
Na moja katika waandishi ambao hawajaingia katika mstari wa bwana wakubwa ni Jemedari Saidi.
Bwana wakubwa kina nani hao? Kodi sijaelewa.
Wako waandishi hawa, wafuatilie hawa.
Watatu.
Simba akikosea watakosoa, na Simba akifanya vizuri wataambia amefanya vizuri. Dar es Salaam Young Africans wakikosea watawakosoa, wakifanya vizuri watawasifia. Jemedari Saidi, Sare Jembe, kuna mzee wa Jambia.
Basi. Wengine hao je, kina Hans kina nani?
Tuache tu. Tuache.
Tuache. Au ndio wale wanachukua
Kwa hiyo hawa niliowataja kwangu ni mmoja wa waandishi bora ambao wao wanasimama kwa kusimamia ukweli, hawasimami kwa sababu za interest. Moja ya sifa Jemedari, mpira anaujua. Watu wengi hawamfahamu Jemedari kwa sababu Jemedari anaanza kucheza mpira kwenye Kariakoo Lindi, vijana wengi bado hawa.
hawajamuona akicheza.
Wakati anakutana na kina Ismail Isa, anakutana na kina Ngawina Ngawina, vijana hawa bado. Jemedari anaacha mpira kwa maana kustaafu baada ya kuona muda wake. Jemedari mmoja walikuwa maafisa wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Jemedari amefanya kazi. Azam Football Club baada ya kuanzishwa 2008, 2014 wanakwenda kuchukua ubingwa Wa Tanzania, mmoja katika viongozi ambao walihusika Azam kupata ubingwa Jemedari Said.
Alikuwemo.
Sio wa JKT Tanzania ni nani? Anajua mpira. Na ndio maana juzi nilikuwa nafuatilia bato lao, mazungumzo yao na Hansi. Hansi anapekua simu kutafuta kanuni, Jemedari anatoa kichwani kwa sababu ya uelevu wake, kwa sababu ya uelewa wake. Kwa hiyo siku Alhamisi kumkubali Jemedari kwa sababu kasema ukweli, mkubali na siku ya Ijumaa Jemedari akija kukukosoa.
Vyote kubaliana navyo.
Lakini Watanzania hatutaki kwa sababu ya mahaba ya timu zetu. Kwangu mimi Jemedari nampigia saluti na naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Na ikatokea moja ya kupigwa kula katika moja ya wachambuzi bora, Jemedari kula yangu anachukua kabisa.
Mapema sana. Sheikh Kisugu, watu wengi hapa hapo kwa Jemedari wakasema kuwa haiwezekani mtu kufanya kazi kama CEO na pia vile vile mchambuzi. Watu wengi sana wakawa na comment kwenye hilo swala. Wewe Mikoi Kisugu,
Mimi nafikiri ni jambo la kisheria. Ni jambo la kisheria. Kwa hiyo tuache. Kama ukiona kuna utaratibu umekosoa, na mimi nafikiri bodi ya ligi wanaweza wakaja wakalizungumza katika hilo. Kwa sababu moja ya Jemedari, ili ujulikane kuwa CEO utambulike, shirikisho wapate sifa ya kufanya nawe kazi, maana yake lazima kuna barua unafanyaje, unapeleka uthibitisho kutoka kwenye timu ili kuambia kwamba huyu ndio CEO wetu, ndio tutafanya naye kazi.
kwa hiyo ipo kisheria
Kwa hiyo uwepo wa Jemedari kwenye JKT Tanzania, uwepo wake bodi ya ligi unafahamu.
Kwa hiyo ni sahihi.
Na ndio maana bodi ya ligi walipoamua kufanya kazi, kuandika barua kwa JKT Tanzania, lazima waandike kwenda kuwakilisha kwa nani? CEO ambaye ni Jemedari Saidi.
Kwa hiyo ni sahihi hata kwa CEO wa Simba naye kuchambua timu nyingine kama anafanya Jemedari.
Sasa huo nimesema kutokana na kwa namna ambavyo utaratibu wa sheria unavyotaka, nimesema ni jambo la kisheria. Kama kuna uvunjishi wa sheria katika hili, mimi naamini bodi ya ligi itakuja itatuambia kwamba hiki kinachofanywa na Jemedari sio sawa sawa. Lakini kwa sababu mpaka hivi sasa bodi ya ligi iko kimya, maana yake kuna usawa ndani yake.
Samahani. Manake hapa hata ile swala la GSM kutokana na bodi ya ligi imetulia, jua hilo naye halina shida.
Halina shida kwa sababu mnasema nyinyi waandishi.
TFF imetulia lakini.
Wao wameshalijibu hilo. Wamesema kanuni zao haziwakatazi katika hilo ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo kama wamesema kanuni zao wao hazipo, sisi tufanyeje? Tutaendelea kusema tu. Lakini moja ya kusema, kwa sababu tunahitaji mwakani kuhakikisha kwamba kanuni zinafanyaje? Na kuwepo.
Na Sheikh Kisugu, twende kwenye timu yako ambayo walicheza na TMA, na watu wengi sana walimuona Joshua Mutale Budo na pengine bado hajaridhishwa na kile ambacho anachokitoa mpaka hivi sasa. Wewe comment yako ni ipi kwenye performance ya Joshua Mutale Budo?
Mimi mara nyingi mchezaji kuridhishwa na muangalia na mwalimu namna ambavyo anaridhishwa vipi na mchezaji wake. Hiyo ndio sehemu kubwa ambapo mimi nasimamia. Mwalimu akiwa anampanga mchezaji kwenda kuitumikia timu yake, maana yake mwalimu anaridhishwa na kiwango cha huyo mchezaji.